20:11. Ndio.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Ndio. Ndio.
Amen.
Ndio. Endelea.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
Ndio. Ndio.
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Ndio.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Ndio.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Ndio.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Ndio. Amen. Bwana Yesu abariki, tuweza kuketi. Tapokea salamu kutoka kwa ndugu yetu Tito, amewasalimia sana. Na dada yetu Shukuru aliwasalimia, dada yetu Sara Bukuru aliwasalimia. Na pia nina shukrani kwa watakatifu wa Mungu ambao walikuja kutuunga mkono juzi na jana pale kwetu. Kulikuwa na kazi ya fensi, kazi ilikuwa kubwa, wa ndugu na wadada walikuwa pale kutusaidia. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Tunashukuru sana na Mungu abariki hiyo kazi mliofanya. Na pia ninashukuru kwa ajili ya wandugu ambao mmefanya usafi hapa kanisani kuanzia asubuhi. Bwana Yesu Kristo aendelee kuwabariki. Yote ambayo tunayafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu tunaambiwa kwamba tutayakuta huko mbinguni kama tusipovunjika mioyo. Tunashukuru katika yoyote. Basi bila kukawia, tunaendelea na somo letu ambalo tunaloendelea kuliona kuhusu mauti ya pili, tukiendelea kuchimba kuhusu asili za watu. Tumeona katika kiti cha enzi kulikuwa watu na watu wao. Tulijifunza siku ile ya Jumapili kwamba kulikuwa watu aina mbili. Bibi harusi tayari ameshafanyika sehemu ya bwana harusi, lakini hapa tunaona kuna watu kondoo, wengine wanaitwa mbuzi. Na tukaona kwa nini hao waliitwa mbuzi na kwa nini hao waliitwa kondoo. Karibu ndugu yetu Charles. Simama ndugu, nilikuwa nimeshaanza kusahau. Karibu tena, just kama kuna neno ndugu, karibu. Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza kufika nyumbani salama. Safari ilikuwa ngumu, lakini mkono wa Yesu ulionekana.
Ndiyo. Amen.
Kurudi kwangu ilikuwa rahisi sana, Yesu alinipigania.
Ndiyo. Amen.
Nilipokuwa huko nilikusanyikia mahali, walituma salamu nyingi sana. Haswa kwa mchungaji, walisema msalimie sana, na wanashukuru kwa kazi ambao wanaendelea kufanya.
Amen. Amen.
Wanaendelea kuona tu mabadiliko kila wakati, na hiyo ni jambo kubwa sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Tunashukuru ndugu kwa ajili ya ujio wako. Safari hizo ni barabara ambazo sehemu nyingi hamna watu, lakini kwenda na kurudi kwa neema kubwa ya Mungu ni jambo la kushukuru Mungu. Tunashukuru sana, karibu tena nyumbani kwenu. Ndugu yetu Rafael pia alituma salamu, Almasi alirudi Nairobi na alifika salama. Basi tulikuwa tunaona hizo mbegu mbili za Mathayo 25:31 ambazo Yesu alisema zilikuwa pale kwenye kiti cha enzi. Biblia imetuambia katika Ufunuo 20 kwamba kulikuwa kiti cheupe cha enzi na Mungu amekaa juu ya hicho kiti cha enzi, na kuonekana kwake kukafukuza mbingu na nchi, sababu kulikuwa kwa ukali mkubwa sana. Na Biblia imeendelea kutuambia kwamba na wafu wakafufuliwa, wakubwa kwa wadogo, kwa sababu tuliona kwamba wale waliokufa katika dhambi, akifa mdogo anafufuka mdogo, ama anaishi mdogo kuzimu. Kama alikuwa mkubwa anaendelea kuwa mkubwa kule kuzimu kwa umri wake.
Kwa sababu hakupata nguvu za kubadilisha umbo. Amen. Basi tukaona pia kulikuwa kondoo, na Biblia imetuambia kwamba walihukumiwa kwa sababu ya matendo yao. Tukawa na swali, mbona Mungu anasema wengine hawataangaliwa matendo yao, na hao eti waliokolewa kwa neema, jiwe kubwa litakuja likilialia neema, neema, neema na kuwakalia, hawana haja ya matendo. Lakini hao wengine mbona matendo yao yanahesabiwa? Tulisema kwamba haya matendo ya hawa watu Yesu Kristo amedescribe kwamba walioyatendea bibi harusi hawakuona Mungu, hawakumtumikia Mungu ndani ya bibi harusi. Na wale wengine ambao waliitwa kondoo walitumikia Mungu ndani ya bibi harusi. Sema nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa uchi mkanivika. Yaani walihudumia vizuri bibi harusi, na hao wengine walihudumia vibaya bibi harusi. Ndio wale watu wawili ama vile vikundi viwili kwenye kiti cha enzi siku ya hukumu. Na tukaona katika Yakobo 4:12. Ndugu taji kwa haraka pale Yakobo 4:12 ndio mahali ambapo tuliishia Sunday, nataka tuchukulie pale 4:12. Ndio 4:12 Yakobo.
Inasema, mtu wa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza.
Ndio. Ndio.
U nani wewe umhukumuye mtu mwingine?
Amen. Tukaona kwamba huyu mtoa sheria na anayehukumu ni mtu mmoja. Yule ambaye atahukumu wengine, huyo huyo ndiye atakayefanya wengine wapate uzima. Inategemea huko mbegu ya upande gani. Ukiwa mbegu ya huruma, ule ule mwenye atahukumu tena ndo atakuhurumia wewe. Ukiwa mbegu ya hasira, yule anayehurumia wengine ndiye atakayekuhukumu. Inategemea na mbegu ya aina gani ulionayo, kwa sababu ni mtu yule yule mmoja. Amen. Na tukaona bibi harusi kwamba hawatahukumiwa kwa sababu wao walikuwa ndani yake, ni DNA ya Mungu. Kama vile yule mwizi msalabani tuliona kwamba alikuwa na DNA ya Mungu, haikumbidi kuhukumiwa. Tukaona katika ujumbe wa kanisa na hali yake, hadithi ya ndugu Daniel Kari, tuliona kwamba Daniel Kari alifika mbele ya lile lango, mbele ya bawabu, akauliza, kamuuliza jina lake, bawabu, wewe unaitwa nani? Akasema naitwa Daniel Kari. Mimi ni mwinjilisti mkubwa, nimehubiri, nimeleta maelfu 10 kwa Yesu. Akasema lakini ninapoangalia jina lako hapa halipo kwenye hichi kitabu. Akasema tafuta vizuri, mimi siwezi kosa humu ndani. Hatimaye jina lake halikupatikana. Akamwambia kwamba mimi hapa sina ruhusa nyingine, aidha tukupee nafasi uombe rufani uende kwenye mahakama kuu ya mbinguni. Akaomba rufani. Mjumbe anasema kwamba alikuwa akisafiri katika anga kama kwa mwendo wa saa moja hivi, akaingia katika nuru zaidi, nuru zaidi, nuru zaidi. Akafika mahali ambapo alikuwa kama mamia mara kuliko lile jua, mara elfu kadhaa. Akaendelea kusafiri, akasimama katikati ya nuru, katikati ya ile nuru. Na anasema ilionekana kama kuna ua ambaye ameketi kwenye kiti cha enzi. Akasikia sauti ikimuuliza, Daniel Kari, je, ulikuwa mwaminifu duniani? Hapo alikuwa hakimu anatetea neno lake ambalo alihubiri. Je, ulikuwa mwaminifu? Eti mambo machache yakanijia ambayo sikusema vizuri. Nikaanza kuona nilikuwa muongo kwa baadhi ya vitu. Je, haukuiba kitu cha mtu? Aliulizwa, haukuchukua kitu chochote cha mtu bila kumuomba ruhusa? Akasema duniani nilizani nilikuwa mwaminifu sana, Mkristo sana, lakini mbele ya ile nuru nikaanza kujikuta sikuwa mwaminifu. Kumbe nilikuwa mwizi. Amen. Unajua kuna wizi nyingine ambayo tunaipaka mafuta, tunadhani kwamba unaenda kuchukua kitu ya ndugu na hujamuomba, ni wizi. Ni wizi. Mbele ile nuru ndio utatambua kwamba ilikuwa ni wizi. Anasema duniani nilikuwa nafikiri niko sawa, takatifu, sina shida. Dada ameacha sani yake, unachukua tu sani ya dada unapeleka tu, unakaa nayo tu. Huko mwizi. Itakukwamisha mbele ile nuru hiyo. Mungu atusaidie sana. Ndugu amekuta kitu chake unachukua tu unapeleka sani cha ndugu. Rudisha. Namwambia samahani ndugu, nilikuta haupo nikawa na uhitaji nacho, ndio hichi nimerudisha, unisamee.
Na akamuuliza yoyote, akasema kweli sikuwa mwaminifu kabisa. Baadaye Juma anasema kwamba alikuwa anatazamia kwamba asikie tu saa yoyote mlipuko mkubwa ambao utasema umehukumiwa. Badala yake akasikia nyuma yake sauti pole kuliko sauti ya mama yoyote. Na alipogeuka kuliko kuona simba akaona mwana kondoo. Sura pole kuliko sura ya mama yeyote. Na akaanza kusema, Baba, ni kweli Daniel Curry hakuwa mkamilifu duniani. Frere, katika huu mwili hakuna ukamilifu. Katika huu mwili hakuna ukamilifu dada. Ni kweli hakuwa mkamilifu duniani. Manabii watakatifu walikuwa wanasema wao sio kitu, ni wenye dhambi. Paulo akasema siku moja kwamba wa kwanza mimi wa wenye dhambi. Vipi Paulo unaweza kuwa mwenye dhambi bwana? Na umeokolewa na nguzo ya moto. Na umejitapa si mimi anaishi, ni Kristo anaishi ndani mwangu. Lakini anasema wa kwanza mimi wa wenye dhambi. Lakini nafurahi kwamba Kristo Mwokozi wangu aliniokoa kwa dhambi. Paulo anasema hivi. Branham kila wakati anasema mimi ni mkuu wa wenye dhambi. Haje Branham ukiwa na nguzo ya moto mbele yako, juu yako eti mkuu wa wenye dhambi namna gani? Katika huu mwili hamna ukamilifu. Maana huu mwili ni mbwa mweusi. Ndani ya nafsi kama una Roho Mtakatifu ni mbwa mweupe. Vikiwa pamoja hamujawa ukamilifu. Ndio maana Roho Mtakatifu tunapewa mpaka siku tutakapokombolewa kabisa, kuwa huru kabisa na mbwa mweusi. Lakini hapa duniani hakika, ndio maana nasema ni kweli duniani hakuwa mkamilifu. Kwa sababu hata angetoka kanisani kufika nyumbani kukuta chakula chake kimeliwa na pusi, aliacha anapika, angekasirika. Na unajua hiyo hasira tu inaweza kufanya Mungu akupige pale pale. Lakini damu ya Yesu inakuja kusema hayuko mkamilifu. Mungu atusaidie sana. Ni kweli hakuwa mkamilifu duniani, lakini najua jambo moja, alinitetea. Alinitetea duniani. Branham anasema kwamba inawezekana nitapata mmoja wenu asubuhi ya leo ama jioni ya leo ama usiku wa leo. Nani atakutetea? Je, unamtetea hapa duniani? Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema, Baba, weka dhambi zake zote juu yangu, maana alitetea mimi na mimi namtetea mahali. Tumeona huyu sasa alikuwa hakimu yule yule, tena anageuka kuwa mwana kondoo mtetezi. Ndio kile Yuda anasema, Yakobo anasema kwamba mtoa sheria na mhukumu ni mtu yule yule. Inategemea uko upande gani wake. Ukiwa upande wa hasira yake utaona hasira yake. Ukiwa upande wa rehema zake utaona rehema zake. Na ili tuone rehema zake lazima tuamini anavyosema. Sema kila aaminie hataona hasira yangu, bali ataona rehema zangu. Kuamini nini? Neno lake. Amen. Tunaangalia katika Israeli na kanisa, ujumbe uliohubiriwa 63 mwezi wa 3 26. 63 mwezi wa 3 26, aya yake ya 32. Sijui kama ndugu umepata. Basi acha nisome. Umepata ndugu? 53 mwezi wa 3 26, 32. Ni ya Kiswahili. 53 mwezi wa 3 26. Ni sehemu yake ya pili, Israeli na kanisa. 32 paragraph. Kuna ya Kiswahili huko. He that comes to me, I will in no wise cast out.
Yeye ajaye kwangu sitamtupa nje.
Yeye anayenijia mimi siwezi kumtupa kwa vyovyote. Is that right?
Ni kweli?
And listen.
Nasikilizeni
Here's the man's word about it.
hapa. Yes.
Hapa kuna neno la mtu kwa ajili yake. Jesus Christ ndo mtu mwenyewe. Yesu Kristo alisema in St. John 5:24,
Yesu alisema katika
Mtakatifu Yohana 5:24, he whosoever he that heed my words
yeye yeyote atakayesikiliza maneno yangu
and believe on him that sent me
na kumwamini yeye aliyenipeleka
have present tense everlasting life.
ana uzima wa milele wakati wa sasa,
Kwa wakati uliopo. That's not just from one meeting to another.
si kutoka kwenye mkutano mmoja kwenda mkutano mwingine,
Yesu alisema kwamba yeye aniaminie mimi na kuamini yule aliyenipeleka anao sasa hivi uzima wa milele. Si kwamba atakuwa na uzima wa milele, anao sasa hivi. Na huu uzima si wa kutoka mkutano moja na kufika mkutano mwingine tena hauna nao tena. Ni wa milele. And shall not come into judgment
na hata kuja hukumuni au kuhukumiwa, hata tupo nje kamwe.
or condemnation, never be cast away, but hath passed the tense,
Lakini ana tayari wakati uliopita
passed from death unto life.
amepita kutoka hukumuni kuingia uzimani.
St. John 5:24.
Yohana Mtakatifu 5:24, Yesu alisema hivyo,
Jesus said so. I am the bread of life
mimi ni mkate wa uzima
that comes from God out of heaven.
ushukao kutoka Mungu, kutoka mbinguni.
Your fathers eat manna in the wilderness
Baba zenu waliila mana huko jangwani na wamekufa.
and are dead. But he that eats my flesh and drinks my blood
Lakini yeye alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
hath everlasting life, and I will raise him up at the last days.
ana uzima wa milele, na nitamfufua kwenye siku za mwisho.
That's what he said.
Hicho ndicho alichosema.
Now, there is many that pretend to be in there.
Sasa kuna wengi ambao hujifanya kuwa ndani mle.
Hapo ndo kuna shida. Branham anasema kwamba Yesu alisema yeye, baba zenu walikula mana jangwani na walikufa, lakini mimi ndio mana ya kweli. Mtu atakayekula mimi na kukunywa damu yangu, huyo ana uzima wa milele na amepita wakati uliopita, alishapita mautini. Mauti ya pili haina nguvu kwake tena, na ameingia uzimani. Ndio nasema, lakini kuna wengi wanaojizania kwamba wako pale. There's many that pretend to be in there.
Kuna wengi ambao hujifanya kuwa ndani mle.
There is many that's wearing themselves.
Kuna wengi ambao
Wearing, wanaojihofia, and trying to live right and trying to press in.
na kujaribu kuishi maisha mazuri na kujaribu kujisukumiza ndani.
Kuna watu ambao wanajaribu kuhofia, wanajaribu kuishi maisha mazuri na kutaka kujisukumiza mule ndani. Yesu hakusema uishi hivyo. Alisema uamini yeye na kutenda vile alisema utende. Usijisukumize ndani ya Ukristo. Usijaribu kujisukumiza ndani ya utakatifu. Muamini yeye. I don't know what about that.
Sijui nini kuhusu hilo,
But if they are in there,
lakini kama wako ndani mle,
it's just as easy to live a Christian life as is to live any life.
ni rahisi tu kuishi maisha ya Kikristo kama kuishi maisha yoyote,
Because you are in Christ.
kwa sababu uko katika Kristo
And nothing else but just the full of the Holy Spirit leads you.
na hakuna kingine isipokuwa kujazwa na Roho Mtakatifu na Roho akikuongoza
Amen. Eti ukishakuwa ndani ya Yesu Kristo, wingi wa Roho Mtakatifu utakuongoza tu kwa Roho Mtakatifu. And guides you and directs you.
na kukuongoza na kukuelekeza.
And why sure you will make mistakes and fall.
Na ni kwa nini? Bila shaka utafanya makosa na kadhalika na kuanguka,
Hata kama una Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakuongoza, hakika utafanya makosa na utaanguka. But you can't stay down.
lakini hauwezi kukaa chini.
Because no more than you could make a stalk of corn a sycamore tree.
Ni si zaidi, kwa sababu ni si zaidi jinsi unavyoweza usivyoweza kufanya mbegu ya mahindi kuwa mkuyu, mti wa mkuyu hauwezi kulifanya.
You can't do it. Jesus said, by their fruits you shall know them.
Yesu alisema matunda yao mtawatambua.
You have everlasting life.
Una uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Aliye katika Kristo Yesu, ile mbegu ya rehema, atafanya makosa, ataumiza ndugu yake, lakini hatakaa pale chini muda wote. Haitawezekana.
Atasimama kwa sababu ana uzima wa Mungu ndani mwake. Tuangalie led by the Spirit of God.
Ongozwa na Roho.
56 mwezi wa 7 23. 56 mwezi wa 7 tarehe 23 paragrafu ya 25. Haiko ya Kiswahili. Basi homa
Oh jamani,
that make you forget the hot weather.
hiyo inakufanya usahau hali ya joto.
Notice.
Tazama,
And while you are in that body,
wakati unapokuwa katika ule mwili
you are just as free from condemnation as he is.
uko huru tu na hukumu kama jinsi alivyo.
You will never have to stand any judgment.
Hutasimama kwenye hukumu yoyote.
Amen. Ndio nasema mara tu unapoingia ndani ya ule mwili wa waaminio, mwili wa neno, uko huru na hukumu, kama vile Mungu hawezi kuhukumiwa na wewe hauwezi kuhukumiwa.
Amen. Kama ndio.
Amen.
Amen.
Ndio maana nasema kwamba hautasimama kwenye hukumu yeyote. Eti siku moja kuna mahali utasimama useme hakuna hukumu nyingine yoyote itasimama mbele yako kama umeingia ndani ya ule mwili. Amen.
Amen.
God caused the judgment to be struck upon his body.
Mungu alisababisha hukumu kugongwa kwenye mwili wake,
And if you are in him, God cannot charge you.
na unapokuwa ndani yake Mungu hawezi kukuhukumu.
He is already judged you when he judged Christ. Amen.
Ameisha kuhukumu wakati alipomhukumu Kristo,
Amen. Sasa kama uko ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo alishahukumiwa, mwili wake ulihukumiwa Kalvari kwa ajili ya dhambi, na wewe uko ndani yake, Mungu hawezi kukuhukumu tena, kwa sababu Yesu alishahukumiwa na ulikuwa ndani yake. Sasa hawezi kukuhukumu mara mbili, atakuwa amekukosea. Kwa hiyo tuingieni ndani ya Yesu Kristo. Tuingieni ndani ya Yesu Kristo. Nilikuwa nasoma jambo fulani kutoka kwa mjumbe nabii, anasema kwamba kama kuna kitu ambacho tunapaswa kwa sheria, sijui kwa nini nimesahau kukileta. Kwa sheria, kwa amri, kwa shurti, kwa nguvu, leo hii kila mtu anapaswa ajue kama ishaingia ama hajaingia. Leo, hapana kungojea kesho. Kwa shurti, kwa sheria, kwa nguvu, kwa yote iliyo ndani yako, unapaswa ujue, je, nishaingia ndani yake? Na unapaswa ulijue leo, hapana kusubiri kesho. Tunasema kuhusu hukumu. Wenye hawatahukumiwa ni wale tu wako ndani ya Yesu Kristo. And you can't be under judgment no more.
na huwezi kuwa chini ya hukumu tena.
Amen.
Amen.
Hapa nabii amesema any judgment.
Hukumu yeyote.
Amen.
Amen.
Hukumu yoyote haiwezi kuwa juu yako. Hata mtu Bwana Yesu atusaidie sana. Hata mtu akisimama, you will never have to stand any judgment. Yes, hukumu yoyote. Hata mtu anaweza kuja aje na laana zake, nimekulaani sijui nini, hakuna laana itakupata. Kama uko ndani ya Yesu Kristo, hakuna hukumu yoyote inaweza kukupata. Unless utoke ndani ya Yesu. Ukitoka hukumu itakupata. Lakini ukiwa mule ndani ya Yesu Kristo, hakuna hukumu yoyote itakupata. Christ took your judgment.
Kristo alichukua hukumu zako
And when you are baptized into that body of Christ, you are free from God's judgment.
wakati umebatizwa katika ule mwili wa Kristo, uko huru kutoka kwenye hukumu za Mungu.
The word of God will pass over you.
Hasira ya Mungu itapita juu yako.
That's why he said, when I see the blood, I will pass over you.
Ndio maana alisema, ninaonapo damu itapita juu yenu.
That was the crucifixion lamb.
Huyu alikuwa ni mwana kondoo aliyesulubiwa.
That, yes. The blood was in the shape of the cross.
Damu ilikuwa katika ule msalaba, umbo la msalaba.
Umbo la msalaba. Yaani ule umbo wa msalaba ile ilikuwa ni damu. Ndio nasema ile mti wote vile ulikuwa vile ilikuwa ni damu ya Yesu.
On the lintel of the doors post,
Kwenye miimo ya milango ya nyumba
and there was a sign that death could not come to that house.
kulikuwa na ishara ambayo kwamba kifo kingeingia kwenye nyumba ile.
And then when the death tries to strike us,
Wakati kifo kinajaribu kutupiga,
that separation from God,
huo utengano na Mungu,
then the blood is applied by the Lord Jesus Christ,
ndipo damu inatumiwa na Bwana Yesu Kristo.
and the death angel cannot take it.
Malaika wa mauti hauwezi kutuchukua.
No, sir, for we are free then.
Baba, la Bwana, kwa sababu tuko huru pale.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Shetani akijaribu kutuma pepo wa mauti atugonge mauti ya kiroho, malaika wa mauti anakuta damu ya Yesu, anasema kwamba ako huru na mauti. Yesu Kristo alilipa uzima wake, amefichwa ndani ya Yesu. Malaika wa mauti ya mwili akitaka kutupiga kabla ya wakati wetu, anakuta damu ya Yesu, nasema ako huru na mauti. Shetani anatuma pepo ya kolera, mtoto wa Mungu mmoja anaipata mwili, malaika akitaka kuchukua, malaika wa mauti anasema ako huru na hii pepo. Bado kuna kazi ya kufanya. Hatuwezi kuhukumiwa. Hatuwezi. Vile Yesu hawezi kuhukumiwa, ndio vile na wewe hauwezi kuhukumiwa mpaka kazi yako iishi duniani. Inaweza kutufanya ndugu kuishi watu wa ajabu sana. Siku wa Kristo watajuaga wao ni wanani, wataishi watu wa ajabu sana. Ndugu Branham anasema kwamba wakati bibi harusi atajijua yeye ni nani, unyakuo utafanyika. Siku utajua kwamba hata wanaweza kukuwekea sumu na uikunywe na igeuke vitamin, kama vile Marko amesema. Siku tutajuaga sisi ni wanani, tutatoka hapa duniani. Kwa sababu malaika wa mauti hawezi kukupiga maadamu kuna commission, kuna kazi Mungu ako nayo kwa ajili. Haiwezekani. Ndugu mmoja nilikuwa na hadithi wa ndugu juzi, ndugu mmoja alikuwa ananishuhudia kwamba ndugu, ukiweka kitu mtumbu kibaya basi imeisha. Yaani useme Mungu amekuacha. Nikamwambia hapana, Marko inakataa hivyo. Marko inasema mtakula vitu vya kufisha havitawazuru. Amen. Mtakanyaga vitu vibaya havitawafanya kitu. Kama si hilo andiko kulinda, wengi wetu tungekuwa hatuna miguu tena. Si ni kweli? Tumekanyaga vingi sana. Lakini kuna nguvu za andiko zinatulinda. Na kuna imani katika kile Mungu alisema. Malaika wa mauti akija anamwambia stop, kuna damu imewekwa. Amen. Shetani akija akitaka kukupiga, unaweza kuwa na haki ya kumuuliza Shetani, unanipiga kwa sababu gani? Atakwambia unasahau kwamba ulizaliwa katika mwili. Adamu alifanya dhambi kwa ajili yako. Na hivi uko mwenye dhambi. Hata unaishi mtakatifu namna gani, uko mwenye dhambi sawa Adamu alifanya makosa kwa ajili yako. Naweza kuambia ngojea kidogo, Shetani, kumbuka pia kulikuja Adamu wa pili. Na huyo Adamu wa pili na yeye akalipa deni yangu. Pia na mimi naweza kuwa na uzima pia kwa ajili ya mazuri aliyofanya Adamu wa pili. Kama vile sikuhusika katika dhambi ya Adamu wa kwanza, vile vile sikuhusika katika haki ya Adamu wa pili. Yes. Tulizaliwa tu tuko wenye dhambi bila kuhusika vile. Vile vile tena unazaliwa huko mtakatifu ukimwamini tu Adamu wa pili. Hivyo tu. Hivyo tu. Hivyo tu. Ila yeye kila muamini. Hivyo tunaweza kuamka leo niko mtakatifu, sitahukumiwa tena. Kwa nini ndugu? Nimeamini Adamu wa pili. Hivi tu ghafla tu Adamu wa kwanza alinipea mauti, nilirisi, nilizaliwa tu mwenye dhambi. Na Adamu wa pili naye amekuja, nimeshakuwa mwenye haki tayari. Ndio maana tunaimba nikivikwa haki yake, sina hofu mbele siku ya hukumu, sitamwogopa. Tutakuwa kitu kimoja. Amen. Adamu wa kwanza alileta kifo, Adamu wa pili akatuletea uzima. Ni kuchomoza kwa jua. Usinzie kidogo, lakini ukiamuka unakuja kusikiliza kwa kitu fulani. Usitoke na bila kitu. Ule mwenye ameneemiwa kusinzia, sinzie kidogo, lakini tu usikose kutoka na kitu.
So, mambo ni uteule ndio tuliambiwa. Mwenye teuliwa kusinzia atasinzia kidogo. Leo tu utasinzia. Tunatembea katika umilele.
Ndio, ni milele.
Yes. Lakini yule mwenye asinziaga kila siku naye umilele wake niko tu. Nategemea. Nategemea. Ni kuchomoza kwa jua 65 mwezi wa 4 18 asubuhi 15 mpaka 16. Nifurahia hilo jambo.
Vema, kama utageuza hiyo picha namna hii na uangalie, labda
Ndio maana siku ile ndugu nilikuwa na haja ya ile picha ndugu alikuwa nayo pale. Lakini Mungu hakuruhusu tufike ile siku, tulikatia njiani. Amen. Ndio ile picha ilikuwa naweka pale ndugu, nikasema kwamba nilifurahi kuona iko pale. Mjumbe anasema ile picha ile kama ungegeuza hivi kuelekea kulia,
labda unaweza kuiona kutoka kwa wasikilizaji, ni Kristo.
Ndiyo. Ni Kristo.
Angalieni macho yake yakiangalia hapa.
Ndiyo.
Kamilifu tu iwezavyo kuwa.
Ndiyo.
Amevaa ile wigi nyeupe ya uungu mkuu na hakimu wa mbingu zote na nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Amevaa wigi nyeupe ya hakimu mkuu wa mbingu na nchi.
Ndio.
Yes.
Je, mnaweza kuona macho yake?
Jana Michael anauliza unaweza kuona macho yake katika ile picha ya wingu ile?
Yes. Ile.
Ukigeuza kulia hivi mjomba anasema unaweza kuona mpaka na macho yake, unaweza kuona kila kitu. Unaweza kuona macho yake, pua yake, kinywa chake, unaweza kuona.
Yes, pua, kinywa chake.
Kusanyiko linasema amina. Yes.
Geuzeni tu picha hiyo kutoka hivi jinsi walivyokuwa naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivi jinsi inavyopaswa kuwa.
Ndiyo.
Nanyi mnaweza kuiona.
Ndiyo. Kanisa nasema amina.
Amina.
Ndiyo.
Yeye ni hakimu mkuu.
Yeye ni hakimu mkuu.
Hakuna mwingine ila yeye.
Hakuna hakimu mwingine isipokuwa yeye.
Na huo ni ukumbusho mkamilifu tena, thibitisho ya kwamba ujumbe huu ni kweli.
Ndiyo. Ni ukumbusho kwamba huu ujumbe tulioamini ni wa kweli. Yule hakimu wa ufunuo ako miongoni mwetu. Leo anakuja kama mtoa sheria akitusaidia, akituambia hiki ni makosa acha, hiki ni makosa acha. Wewe unafikiri anakusumbua, kumbe anakutolea sheria. Usiingie hukumuni. Yeye ndio anajua sheria aliyoitunga. Sema hichi usifanye, hichi usifanye, fanya hivi, ili mwisho wa siku usiingie katika hukumu aliyotoa peke yake. Maana Yakobo amesema yeye huyu tena ndo atakayehukumu. Sasa ameleta huu ujumbe ili bibi harusi wake wasisimame hukumu yoyote. Kwa niaba yeye anawaambia, anawapea mitego ya sheria. Hapa ni makosa, usikanyage, usiseme hivyo, sheria itakushika. Ukifanya hivi sheria itakushika siku ya mwisho. Usitende hivyo. Alikufanya aje? Alinichapa. Wewe usichape, ukichapa utaenda kushikwa kule mbele. Achana hivi, msamehe yeye.
Yes, thibitisho ni kweli, na kumfanya yeye si nafsi ya tatu bali nafsi pekee.
Yes. Ni kweli ujumbe huu. Ni mtu yule yule Yakobo amesema.
Amen.
Naam.
Akiwa na nyeupe, mnaona weusi, uso wake, ndevu zake na macho yake.
Akiwa na nywele nyeupe. Naam. Unaona uso wake mweusi, ndevu zake, macho yake.
Pia angalieni, yeye anaangalia kutoka kwake inakuja nuru hii inayoangaza upande wa kuume
Anaangalia. Oho. Kama mkiangalia picha yenye ilikuwa hapa, ilikuwa naangalia upande gani? Kama mnakumbuka ndugu. Ilikuwa naangalia huko. Amen. Picha hii iliyokuwa hapa ilikuwa naangalia upande wa kuume. Tuendelee.
ambako anaangalia, na msalabani huko ndiko alikoangalia.
Ambako anaangalia. Mjumbe anasema kwamba alikuwa anaangalia msalabani. Mjumbe anatufunulia kwamba yule mwizi msalabani mwenye sema leo nitakuwa na wewe peponi, alikuwa amekaa upande wa kuume, na yule mwingine alikuwa upande wa kushoto, akaanza kutukana Yesu. Alafu hakuangalia huyu, akageuza uso wake kuangalia yule mwenye alikuwa upande wa kuume. Akasema leo hii nitakuwa na wewe peponi. Mungu akusaidie, angalie upande wa kuume na wewe. Huo upande wa kuume mbegu za rehema. Mkiangalia mchoro wetu hapa, upande wa kuume ndio kuna mbegu za rehema. Ndio kwenye anaangalia. Asikupee kisoko.
Macho yake. Sema usiku na mchana silali wala sisinzii, na waangalie angalie. Na waangalie angalie. Yes.
Yes, katika nuru ya kufufuka kwake.
Ndiyo.
Yes, ambako alimsamehe mwenye dhambi.
Ambako alimsamehe mwenye dhambi mkono wa kuume.
Yes, katika nuru ya kufufuka kwake tungali tunasonga mbele katika jina lake.
Ndiyo. Amen. Tungali tunasonga mbele katika jina lake. 300 ya hiyo jumbe 308. 308.
Yeye ndiye aliyezifungua muhuri za hizo.
Ndiyo.
Yeye ndiye muhuri hizo.
Yeye ndiye zile muhuri. Ndiyo.
Kwa maana neno lolote la Mungu ni Kristo. Naye Kristo ndiye zile muhuri zilizofunguliwa.
Ndiyo.
Amen. Kufunguliwa kwa muhuri ni nini basi? Kumfunua Kristo.
Amen. Kristo anafunuliwa kwa walio wake Kristo.
Yes.
Ndiyo, ndio maana nasema Kristo amefunuliwa katika neno lake mwenyewe. Wala ambao walikuwa neno ndio Kristo anafunuliwa kwao. Amen. Neno la Kristo ndilo linamfunua Kristo. Yaani Kristo anapohubiriwa kwa walio wake ndipo anafunuliwa, anaonekana wazi, kumbe ndo yeye. 39 na 309.
Na wale malaika saba hasa ambao waliyawakilisha yale makanisa saba yakikamilika yote, nasi hata hatungeweza kuliona jambo hilo.
Ndio. Ndio.
Waliliona wakapiga picha. Si sisi. Basi ndiye huyo hapo amesimama hapo, hakimu mkuu, akionyesha ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ndio. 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 Ndio.
Ni utambulisho wa jinsi gani nguvu za kuisha zilitutendea jambo hilo.
Amen.
Amen.
Tuangalie katika Yuda. Amen. Hapa tulikuwa tunaona mbegu ya kiroho, yani watoto wa Mungu. Bibi harusi amenyakuliwa akiwa mkono wa kuume wa Bwana, akiwa katika ile hukumu na vitabu vingine. Na tukaona mbegu zingine mbili, mbegu za hasira na wanakondoo katika ile siku ya hukumu. Lakini katika Yuda kuna picha nyingine tofauti. Nataka tuangalie pale. Huko kwingine tuliona mbegu zingine ambazo hazitaamini, watu kama ulimwengu kule hawakuamini, lakini katika Yuda tunataka tuone, tunarudi, tunatoka huku nje, tunarudi hapa muasamble. Ndio Yuda anaturudisha sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea kuhusu Wakristo na watu wa huko nje. Lakini hivi tumegeuza mchezo, muweze kuweka vizuri mikanda yenu. Hivi tunarudi sasa mkusanyiko sasa ili la sunset. Yuda anasema kitu. Yuda moja anakuwa tu na sura yake moja tu. Anza hiyo yake ya moja.
Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Ndiyo. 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 Amen.
Amen.
Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake na Yakobo, niko mtumwa kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na waliohifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Yaani shetani kuzimu akiwa na rada zake, akijaribu kumulika hawa watu hawaoni kwenye rada zake. Sasa mbona nasikia kuna mtu pale Hong Kong anaitwa kijana fulani, mumwangalie kwanza. Wakimwangalia murada hivi, shetani anasema hatumuoni mzee. Eti hapana, mumwangalie vizuri. Anaishi pale Don Bosco pale. Anakuwa anaitwa fulani msichana. Mumwangalie, mumtumie pepo. Baki muangalie murada za kuzimu, sema kwamba hatumuoni. Hatumuoni. Kuja angalia wewe mwenyewe mzee. Kijaribu kuangalia hivi. Haonekani. Twende kwanza hivi. Si ndio huyu? Turudi tena murada, tuangalie tena. Kuangalia hivi. Rudilia kusoma pale.
Kwa Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo.
Mtumwa wa Yesu Kristo. Ndio. Ndio. Wamehifadhiwa. Mnajua kitu kimehifadhiwa ni kitu kimechungwa vizuri, eh? Kimefichwa vizuri. Kama uko ndani ya Yesu Kristo, ili shetani akuone, lazima ujitoe peke yako.
Ujitoe peke yako kwa Facebook, ujitoe peke yako kwa TikTok, ujitoe mwenyewe kwa hasira, ujitoe mwenyewe kwa masengenyo, ndo shetani akuone. Lakini kama uko ndani ya Yesu Kristo, unafichwa, rada za kuzimu zote haziwezi kukuona. Ni ujumbe unasema hivi. Haziwezi kukuona. Mbona ndugu mimi naonekana kuna vitu vingine vinanitendekea mpaka sishangae na nashindwa kuelewa ni nini. Angalia ni wapi umefichuka mahali. Umejifichua peke yako. Kuna mahali uliacha njia wazi. Amen. Mchungaji, nikiona tu msichana anapita hivi naanza kusikia kama niende tu nimtongoze. Ulifichuka mahali. Uko na roho wa Mungu ndugu, niko naye lakini naanza kusikia kama niende nitongoze tu. Rada za kuzimu zilikupata wapi? Ulitoka katika maficho ya Mungu. Kama umewahi kuingia pale, ulitoka nje. Mchungaji, kuna kijana mmoja akipita tu karibu hivi nasikia tu nimfuate tu. Dada, una Roho Mtakatifu eti niko naye. Bongo yako ulitoka. Yuda anasema kwamba kuna watu wamehifadhiwa. Kitu ambacho unahifadhi unakikunja vizuri. Unakiambale. Ile unaona kitu kinakuja kama mkarto kimefungwa, unapewa tu carton, haujui mko nini. Ndio vile wateule wanakuwa wanafichwa. Shetani akigonga hivi, ni kama mbegu ukiweka ndani ya chupa ya koko, alafu unaweka kalanga pale, unaifunga, bata inakuja, inaona njugu ndio ile. Ikitaka kugonga inagonga nini? Inagonga chupa. Ikijaribu kuzunguka inaona ile mbegu inazunguka mle, hii nitaipata. Kugonga hivi kuna chupa. Eti wamehifadhiwa kwa ajili ya Kristo peke yake. Hawako hapa watongoze, hawako hapa kujipaka mafuta ya kugeuza rangi. Wamehifadhiwa kwa ajili ya ujumbe pekee. Je, umehifadhiwa ndugu dada? Hawako wamama wa kutafuta parite. Baenda kwa alikuwa anaitwa nani yule mama yetu hapa? Hilda.
Tafutia kisawa.
Watafute haki sawa. Wamehifadhiwa ndani ya Kristo. Yaani shetani wa haki sawa akikuja mdunia kuumba mwanamke, anakuta huyu dada fulani amehifadhiwa. Ako ndani ya chupa ya ujumbe. Shetani hawezi kumpata. Shetani wa haki sawa akiingia kusema kwamba mwanaume akifanya hivi na wewe fanya hivi, anakuta huyu dada amefichwa ndani ya chupa ya ujumbe wa wakati. Amen. Wamehifadhiwa. Mnajua hawa ni wanani tunaongea habari zao? Mbegu za rehema. Wamehifadhiwa. Napenda hili jambo. Waliitwa, wakatakaswa, walipendwa na Mungu Baba, na baada ya kuwapenda akawaficha kwa ajili ya Kristo Yesu. Kristo Yesu ni neno. Walifichwa ili wao wa malimbuko ya neno pekee. Hata huku chini walikuwa hata kama ilibidi wakufa, hata kama mambo ilikuwa magumu namna gani, shida ingekuja ili ya kukaribia kuwaua, njaa ama shida ama maneno ama nini, walikuwa waamini. Walimfuata Yesu, sasa wana hawa watu walifichwa. Na Yesu akasema kwamba Baba yangu aliyenipa ni mkuu kuliko wote, hakuna mtu anaweza kuwapokonya, wamefichwa mikono yangu. Mungu atusaidie sana. Hawa wasichana ambao wako ndani ya Yesu Kristo, hapana bako msunset, benye wako mu Yesu Kristo, wamefichwa hawa wasichana, shetani hawezi kuwapata. Hawa vijana ambao wako mwili wa Yesu, hapana msunset, wamefichwa, shetani hawezi kuwapata. Pepo za kila aina zitavuma, zitakuja, zitaenda, zitawacha pale pale. Ndio inawezekana upepo ukivuma mwingi, wengine watatikisika kidogo hivi, lakini watabaki pale pale. Wamefichwa ndani ya Yesu Kristo. Tumeelewa?
Tunaongea kuhusu asili za watu. Ndugu, mimi naona nimeshindwa, naona siwezi kuendelea. Wewe kama umeshindwa ndugu na safari, wewe ushinde. Hapa kuna watu wengine hawajitahidi kuendelea na safari. Biblia yangu inasema kwamba wanashikwa. Sio wao wanatembea, kuna mtu anawashika. Hata akijifanya kwamba anarudi anavurutwa huko, twende. Sio wao. Na kama ni wewe unatembea na umetoka, kaa hapo chini, utakufa msafara. Lakini kuna watu hapa hawategemei kutembea kwao, wanashikwa. Wakati mwingine udongo ukiwa joto mingi wanabebwa, wanapelekwa hapa. Hata mambo imekuwa vizuri, hali anashushwa chini. Tuendelee na safari. Wamehifadhiwa, wamefichwa. Lakini kama ni wewe ndugu unatembea mwii udongo, ni mbaya sana. Utashindwa mapema sana. Tuingie ndani ya Yesu Kristo. Mnanisikiliza? Watu hao wafanywaje?
Muongezewe rehema na amani na upendo.
Watu hao ambao wamefichwa, neema waongezewe, amani yaongezewe kwao, na waendelee kupendana wao kwa wao. Naam, wapenzi.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia.
Ndiyo. Lakini Yuda akawa anasema kwa mfano mwingine, wapendwa, nilipokuwa nikitaka kujiandaa kuhubiri somo la wokovu, kwa maneno mengine mniruhusu niweke kwa njia hii. Nilikuwa nataka kujiandaa niwahubirie kuhusu wokovu ni nini, lakini nikaona acha kwanza niache kuhubiri hivi. Acha kwanza niwahubirie kwanza kuhusu kushindania imani. Amen. Eti nilipotaka kuambia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, nikaona kwanza inanilazimisha kwanza niwahubirie kuhusu kushindania imani. Ili somo la wokovu hata niliweke kwanza kando kwanza, hata nihubirie kwamba wale ambao tayari wako katika Kristo mushindanie imani. Kushindana ni kushikilia kwa bidii. Rudilia pale wapenzi.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote,
Nilikuwa nimeshajiandaa ndugu, nimeshaandaa somo la wokovu.
naliona imenilazimu kuandikia
Nikasikia nimelazimika nihubiri somo lingine tofauti.
ili niwaonye kwamba
Wahubiri wengi wanafanyaga hivi ndugu. Unaweza kuandaa somo kufika Mungu anasema inakataa ile, hubiri hili lingine. Ndio vile Yuda aliambiwa. Mambo ya wokovu acha kwanza, utahubiri siku nyingine. Hubiri kwanza kuhusu kushindania imani.
Yes. Ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Mshindanie imani. Amen.
Amen.
Kwa nini Yuda? Kwa nini tushindanie imani? Kwa nini tushaipewa mara moja? Tuko nayo tayari. Kwa nini tuendelee kuing'ang'anilia? Kwa nini kuishikilia kwa bidii? Yuda, unataka kusema nini? Tuambie Yuda.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
walioandikiwa
Kwa ninapokuwa nikihubiria kuhusu wokovu, wokovu, wokovu ni sawa, lakini nilikuja kuona kwamba miongoni mwetu kuko watu washaingia hapa mu message. Na tukisema wokovu na wao wanasema amen. Kwa hivyo acha tuache kwanza habari za wokovu, niwahubirie kwamba mshindanie imani. Kwa sababu tuko na wafre na tuko na wasere tayari washaingia miongoni mwetu. Banajua Bwana akubariki. Anajua mtoto wetu Mungu amesema nini? Hizo lugha zote wanazielewa. Niambie Mungu amesemaje kwa? Unajua mtu ambaye anajiingiza kwa siri ako na ajenda yake, wengine hawajui. Yaani tuseme kwa lugha rahisi ni maspies.
wapelelezi, wajasusi, wapelelezi.
Wapelelezi, wajasusi. Wameingia muujumbe. Wengine wako miaka muujumbe, miaka 30 mtu ako muujumbe lakini mpelelezi. Mpelelezi. Miaka 20 ni mpelelezi.
Kwa nini mchungaji ni mpelelezi? Maisha yake yanatuambia ni mpelelezi. Yesu atuambia mtawatambua kwa matendo yao. Miaka 20 yote hakuwaga anafanya hata siku moja. Akifanya hivi tena ni nje ya ujumbe. Akiamua tena kusema hivi nje ya ujumbe. Akiita watu wawili chini kusema ni nje ya ujumbe. Miaka 20 unakosa kusema hata lugha moja ya ujumbe kweli? Ni mpelelezi. Ni mpelelezi. Hivi kuna mtu anaweza kuwa dada huko na miaka 10 na ujumbe, umuulize maswali wa msingi, ule wa chini, ule wa ujumbe, hajui. Si miaka mjumbe unafanya nini? Story tu ndo nakalia. Siku ile nakumbuka Mungu alikuwa mwingi. Mungu gani alikuwa mwingi na hutaujui neno? Mungu ni neno, wewe hujui neno. Ulijuaje Mungu alikuwa mwingi? Pelelezi. Siku zile ndugu, upendo ulikuwa mwingi, Mungu alikuwa mwingi, Mungu alikuwa anafunua mambo, alikuwa anafunua mambo wapi? Wapi? Na hiyo kufunua mambo ilikufanyia nini? Pelelezi. Tukiingia hapa tukaze sasa nini? Sawa, hivi tunaanza kuita sasa mbegu mbili hapa hapa muwasambe. Tumetoka sasa kule nje. Mbegu za rehema na mbegu za hasira ziko mkanisa ile letu la Sunset. Ndio tumeingia sasa mu Sunset sasa. Na kanisa lingine na kanisa lingine na kanisa lingine na kanisa lingine. Hapa hapa. Miaka. Dada, ujumbe unasemaje? Wajumbe wetu ni wangapi? Hawaferi najua, hajui wajumbe ni. Ujumbe wetu ni gani? Hajui ujumbe wetu ni gani. Huyu mtu ni mpelelezi ndugu. Hataki kujua hata ni kama vile usema mimi ni Mkongomani, imba wimbo wa taifa ya Kongo eti sivijui wake. Rais wa Kongo ni nani? Sivijui wake. Wewe huko mpelelezi wa nchi nyingine tutaanza kuwa na suspect na nyinyi. Si ndio hivyo frère Boso? Suspect vraiment. Dada, ujumbe wetu wa wakati wa saba ni gani? Sijui. Malaki 4 maana yake ni nini? Sijui. Mungu anataka tufanye nini? Si Mungu vile anasema akasema anasema nini? Pelelezi. Lakini mtu anajitapa sasa, niko na miaka 20, nyinyi mlikuwa mjaamini, mimi nishaamini. Uliamini nini? Tuambie kenye uliamini. Ulishaamini nini? Hiyo miaka 20 ilikuwa ya nini? Ilikuwa miaka 20 ya kutupeleleza. Ukitumikia serikali yako, si ujumbe. Kama ingekuwa ujumbe ungekuwa umemasa mpaka constitution zote. Unajua kwamba kusema vibaya ya ndugu mwingine sheria yetu inakataa. Ungekuwa umeshajua hiyo kwa miaka 20. Ungekuwa umeshajua kwamba mtu akikukosea umsamehe. Ungekuwa sababu ni sheria ya nchi yetu. Ungekuwa ushajua kwamba nikianza kurudi nyuma hata niende kuomba Mungu nipate nguvu. Lakini wewe unarudi nyuma na unajiachilia na unajiachilia na unajiachilia na unajiachilia. Mpelelezi. Ungejua kwamba sheria yetu inasema nikaanza kusikia na ukiona roho yangu haina pendo nifanye nini?
Kwako uniongoze
Getsemani. Mungu nisaidie tena upendo. Mungu nisaidie Mungu. Nikiona watu wako naanza kuona watu bure Mungu. Nisaidie Mungu. Wewe haujali. Huko mpelelezi friend. Kumpelelezi. Dada huko mpelelezi. Tukifika hapa tuendelee. Walijiingiza kwa siri.
Kwa siri watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Tangu zamani wameandikiwa huu hukumu. Hii mauti ya pili. Tangu zamani waliandikiwa kwamba watahukumiwa, lakini wako muujumbe. Lakini imeandikwa tu huyo atahukumiwa. Sasa hataamini ujumbe. Hata tuhubiri nini hata jadi. Tuendelee.
Makafiri
Makafiri
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
neema ya Mungu wanaigeuza inakuwa ufisadi. Angalia dada, neno la Mungu linasema neno gani?
Makafiri wasiotahiriwa, hata wajui ujumbe ni nini. Hawajali ujumbe wetu, wanajali mambo ya serikali yao. Hapa tu wako hapa tu ili tusiwaone kama ni wanani, lakini wanajifanya ni makafiri. Maespio, frere espio, hana heshima, hana unyenyekevu, hana adabu, hana chochote, hana upendo, ni kafiri. Anakuja tu hapa, tutajua lengo lake ni gani hapa, tutaendelea kusikiliza. Kafiri. Kuhubiri heshima, hajui heshima ni nini. Anajifanya na kuheshimu maadamu aliona ulifanya vizuri kwake. Akielewa mambo vibaya na wewe wala heshima hakuna. Kafiri. Yes.
Yes, nao humkana yeye aliye pekee yake Mola.
Wanakana mpaka neno. Hawajali neno.
Ndio.
Wanajali maono yao peke yao. Mawazo yao tu, hawajali neno. Ndiyo?
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Naam.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua hayo yote,
Ehe. Hata kama mshaya juu
ya kwamba Bwana akisha kuokoa watu katika nchi ya Misri
Bwana alitoaka watu kutoka Misri. Si Biblia inasema aliwaokoa?
Yes.
Ehe, aliwaokoa watu kutoka Misri.
Ndio.
Ili ndugu waokoke kule Misri ilihitaji wapake nini? Damu. Yaani walikuwa wana ujumbe frere. Ili malaika wa mauti apite munyumba ya Kora asimpige, ilibidi Kora kwanza alijifanya kwamba ameweka damu. Aliamini ujumbe wa Musa. La sivyo Kora angekufia kule Misri. Kwa hivyo Kora ni frere na sere tuko nao hapa. Baishaenda mumaji tayari kwa jina la Yesu. Na wanaambia Mkatolika na Msepake na mwingine kule, mumeanguka, mmebatizwa kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi ni ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nimepaka damu mimi. Ni sawa Kora. Ni sawa. Amen. Ili waweze kutoka Misri ilibidi wale mwana kondoo wa Pasaka. Si ni bafrere hao? Na basere ba kiroho. Wakivuka ile bahari ya Shamu pale ndugu, unafikiri walicheza namna gani? Wengine waliingia katika roho. Ni basere katika neno. Wengine wanatabiri mpaka tunashangaa. Lakini Yuda amesema wamejiingiza basere. Watu wasiojali ujumbe wetu kabisa. Hawajali tunatoka wapi, hawajali tunaenda wapi. Hawajali umoja wetu. Hawajali kuona ndugu na dada wakiwa pamoja. Hawajali. Wamejiingiza kisiri. Lengo lao kuharibu nguvu za ujumbe. Ndio Yuda amesema kuliko kuwahubiria wokovu, sijui nini, hata niwaonye kwamba miongoni mwenu mko watu ambao si watoto yangu. Sio akikutia dada, unaona ndugu, naona uwe makini. Ninataka kuandikia niwaonye, mshindanie ujumbe. Mtu akikuja ndugu, ujumbe unasemaje? Mshindanie ujumbe. Unaona ndugu Shemashi Mike, usimuone vile ndugu. Anakuwa na hasira mingi. Ndugu, ujumbe unasema nini? Mshindanie neno linasema. Neno mshindanie. Mshindanie neno linasema nini? Neno linasema nini? Sitaka zidi ya shemashi. Nifanye namna gani? Nipate mashahidi wawili ama watatu waaminifu. Wewe tu pu na umekubali na umeshaenda na mtu amezima akimuona sema karibu lakini ndani ya moyo yake. Shemashi bure kumbe na chenyewe kumbe ndio kinafanya hivi. Una uhakika? Umechunguza? Uliambiwa na mtu aliye na Roho Mtakatifu? Wangapi? Wawili ama watatu? Ukawaapisha. Lakini unajua huyu mtu hajui hizi sheria zetu. Yeye anaambiwa tu na anasikia. Sababu yeye ni SPO. Hajali sheria zetu. Ndio watu wanatuharibia kanisa. Tutaendelea kuona. Yes.
Yes, tena napenda kuwakumbusha yeye ya kwamba akiisha kuokoa watu
Akisha kuokoa, sikiliza vizuri hilo neno. Alifanyaje?
katika nchi ya Misri aliwaangamiza.
Aliwaokoa.
Nimeokoka ndugu, sio shida. Sisi hatusemi mambo ya kuokoka. Sisi tuko zaidi ya kuokoka. Sisi tunaenda kwa ukombozi. Hatuko kwa kuokolewa. Sababu kuna wengine washaokolewa na wakaangamia vile. Bibi harusi lugha yetu ni ukombozi. Ukombozi ni kuokolewa na kurudishwa kule ulikuwa kabla hujapotea. Eti Mungu akishakuwaokoa katika nchi ya Misri aliwaangamiza tena baadaye. Ndiyo?
Aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
Aliangamiza baadaye wale wasioamini. Lakini ili watoke Misri waliamini kuweka damu kwenye miimo ya mlango.
Ndio.
Waliamini kuchinja mwana kondoo. Lakini tunakuja kuambia tena hawakuamini tena. Bwana tusaidie sana. Na baadhi yao wako hata mimbarani wahubiri. Wengi wao ndugu, wahubiri wengine, wachungaji wengine, mashemashi wengine. Wake wa watumishi. Wake wa wazee. Ye, mnashangaa? Zikora alikuwa mtumishi. Ndiyo. Mungu atusaidie sana. Wengine wadada wako miaka mujumbe. Yaani ukimwangalia sema dada wa hekima ni dada fulani. Kumbe amejiingiza kwa siri, sio ndugu yetu kumbe. Mpaka unamwamini na siri zako. Ukienda kuweka siri pale. Mungu atusaidie sana. Baadaye unasikia mambo inaanza kutoka nje. Unashangaa. Huyu ni mtu wetu ama ni waadui? Dada umekuja kuambia mazai, dada unikumbuke kwa maombi. Mimi nakuaga na pepo ya wizi inanisumbuaka sana. Dada amesikia kukuamini. Amekuletea mambo yake, nikumbuke ameona kuna kitu ndani mwako. Unaweza kumsaidia kwa maombi. Wizi ni tamaa inanisumbua. Nasikia nikiona nataka ni wewe kuliko kumwelekeza sasa kama ni hivyo, enda pia kwa watumishi wa Mungu wakusaidie. Umemeza pale, unasema oh dada haina shida, unajifanya kumuombea. Kesho unasema mweke vitu vyenu vizuri. Mweke vitu vyenu vizuri. Yule dada yule. Ndugu, si umejiingiza kwa siri? Umejiingiza kwa siri. Sema tunapomaliza hili somo, kila mmoja wetu atajielewa yeye ni nani. Jiingiza kwa siri kuja kutuharibia sifa ya ujumbe. Kwa sababu sisi sifa yetu, na Biblia inasema mtu ni tabia yake. Mtu akiharibiwa tabia, huyu mtu ameisha. Anabaki mwanaume suruali sasa. Mwanamke kitenge sasa. Ameisha. Sifa yake imeisha. Yaani akikuja unasema yake. Sio ni kinapita pita vile ni bongo ya kujifanya tu. Niangalie katika ujumbe wa earnestly contending for the faith that once delivered to the saints.
Kushindania kwa bidii ile imani.
Imani ambayo ilikabidhiwa watakatifu mara moja. 55 mwezi wa 6 14 mchana. 53 mwezi wa 6 tarehe 14 mchana, paragrafu yake ya 3, tangalia chini huko ambako niliipanga C mpaka 4. Sijui kama ni ya Kiswahili. 3C mpaka 4, alafu tutaruka 10. Now, I want you to notice in Jude's address to this letter,
Sasa nataka nyinyi kuangalia ndani ya Yuda akiandika hii barua,
who he is addressing.
anajielekeza kwa kina nani?
He is addressing Christians.
Anaelekeza Wakristo.
Eti nabii anasema Yuda, hii andiko ama haya mahubiri alikuwa anahubiria wafrere wenye wako mwili wa Yesu. Anawaambia attention, attention. Miongoni mwetu humu mkanisa letu tuko na wengine si wa kwetu. Ndio kitu Yuda alikuwa anaambia kanisa. Tuko na mbegu ya hasira humu assembly. He's not speaking now to unbelievers.
Sasa hasemi na wasioamini,
He is talking directly to Christians.
ananena moja kwa moja na Wakristo.
Now notice.
Sasa angalia
Jude, the servant of Christ Jesus, and brother of James, to them that are sanctified, not to the world, to them that are sanctified
Yuda mtumishi wa Bwana Yesu na ndugu yake Yakobo, kwa wale waliotakaswa, si kwa watu, kwa wale ambao wametakaswa katika Mungu Baba, wakahifadhiwa katika Kristo Yesu na kuitwa.
in God the Father, preserved in Jesus Christ, and called. See, now, he's addressing to the church, telling them, just to those that are sanctified in God, preserved in Christ, and called.
Naona na elekeza kwa kanisa akiwaambia kwa wale tu ambao wametakaswa katika Mungu, wakahifadhiwa katika Kristo na kuitwa.
And now he says, you are the people that I'm talking to.
Sasa anasema ninyi watu ambao ninanena na wao
Yuda anasema na nyinyi peke yenu wateule, that you will earnestly contend for the faith
kwamba mshindanie kwa bidii imani iliyo
that was once delivered to the saints.
iliyokabidhiwa kwa watakatifu mara moja.
Now, not a faith that was delivered, but the faith that was delivered.
Sasa si imani fulani ambayo ilikabidhiwa, lakini ile imani iliyokabidhiwa watakatifu, iliyokabidhiwa.
Do you notice there?
Unaona pale?
The faith that was once delivered to the saints.
Ile imani iliyokabidhiwa mara moja kwa watakatifu.
Not just a faith.
Sio kwa imani.
Some people say, well, that's against my faith.
Watu fulani husema sasa hiyo ni kinyume ya imani yangu.
There is only one faith.
Kuna imani moja tu.
One faith, one Lord, one God, one baptism, one faith, one doctrine.
Imani moja, Bwana mmoja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, imani moja, fundisho moja.
And now people say, well, I have a faith, I go to church, I go to my own church.
Na sasa watu wanasema sasa wewe sawa, na imani naenda kwa kanisa langu mwenyewe,
That's not what Jude is speaking to here.
sio hao ambao Yuda anawanenea.
Jude is talking to the people that's to contend for the faith
Ananena na watu kwamba washindanie ile imani,
that was once delivered to the saints.
ile imani iliyokabidhiwa mara moja tu kwa watakatifu.
Amen.
Amen.
Basi tunaangalia katika Kutoka 12:37.
Kutoka 12.
12:37. Nasema na hao pia na mimi jioni ya leo. Wale hawako miongoni mwao mtatuvumilia kidogo, tuongee na hao watu kidogo. Kwa ukitaka kusinzia kidogo, tutakuwa na shida sana. Tunaongea na wale ambao walipokabidhiwa imani. Wasikie mambo vizuri. 12 ya Kutoka 37 mpaka 38.
Yes.
Ndiyo.
Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Rameses mpaka Sukoth.
Ndiyo.
Walipata hesabu yao kama watu 600,000 watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto.
Mungu atusaidie sana. Unajua ndugu, katika ile safari ilikuwa safari ya kucheza sana. Watu walitoka katika Misri, wakatoka na Musa, walimwamini Musa. Musa angesema tufanye hivi, wakafanya. Twende kwa maombi, wako kwa maombi. Tufanye hivi, wakafuata kweli kwa uaminifu sana. Kumbe bado hawajamwamini Musa. Hatari, neema ya Mungu inifunike na. Hatari sana. Musa ni mkombozi kabisa. Mpaka Misri yote hivi imebaki imejua Mungu wa Israeli ni nani. Kuvuka tu hivi tu wameanza kusema tena Musa vibaya. Wamesahau kama Musa ni mkombozi, walikuwa wanakaa hapa. Mungu atusaidie sana. Naweza kuona ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anaambia Mafarisayo, nyinyi ni watoto wa Ibilisi. Yaani baba zao wale ambao walikuwa na Musa wakiangalia hivi, Yesu anaangalia hawa sio mbegu ya imani hawa. Mwishoni udongo ulipasuka wakaenda. Yesu naye akaangalia wanajitapa Mafarisayo, sisi ni wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Musa. Akawaangalia, akaangalia DNA yao, akasema hawa ni wa baba yao Kora, hao nao hawakuamini. Kama mungeamini Musa, mungeniamini mimi. Kwa sababu Musa alinena habari zangu. Lakini naona vile vile baba zenu hawakuamini Musa, ndio hivyo hivyo na nyinyi hamuniamini. Kama mungeamini Branham, mungeniamini na mimi. Kwa sababu vile Branham alihubiri ndio ninakuwa nawahubiria hapa. Lakini kiangalia DNA, Branham sio nabii wewe. Kwa sababu yale alisema ndio ninawaambiaka hapa. Ndio kitu Musa Yesu alikuwa anataka kuwaambia. Hamuko Muko wa uzao wa Kora. Yesu angeangalia akafuata sema huyu ni mtoto wa Kora. Akafuata mwingine huyu ni wa Abiramu. Akafuata mwingine sema sasa nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, wala si wa Musa nyinyi. Sema sisi ni wa Musa, sema hapana. Tusikilize hii habari ndugu.
Yes, watu
Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramsesi mpaka Sukothi. Sukothi.
Walipata hesabu yao kama watu 600,000, watu waume.
Walikuwa 600,000.
Yes.
Ndio.
Waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto
Yaani walitembea watu wana wa Israeli kutoka Ramsesi kwenda Sukothi, wanatoka Misri hivyo Wanaenda sasa, eti hiyo estrategia ambayo walitembea walikuwa wanaume 600,000.
na wanawake.
Bila kuhesabu watoto, bila kuhesabu wanawake. Wanaume peke yake, yaani ile watu wazima 600,000. Watoto tusiweke, sababu mtu mmoja ako na watoto wangapi? Yaani walikuwa ndio hiyo milioni 2 kaenea. Yaani wanaume walitoka Misri walikuwa 600,000. Wacha wamama, wacha watoto.
Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao.
Kila mtu angalie Biblia yake. Kila mtu angalie Biblia yake vizuri mahali. Tunaanza ujumbe wetu. Wamefanyaje? Wametoka wapi? Misri. Misri ni mfano wa nini?
Ndio.
Wa ulimwengu.
Ulimwengu,
Wanatoka ulimwengu wanaenda wapi?
nchi ya ahadi.
Wanaenda muujumbe wa wakati, si ndio? Kanaani ilikuwa kama mfano wa ujumbe wa wakati. Roho Mtakatifu ndio ujumbe wetu wa wakati. Mungu atusaidie sana. Wanatoka katika ulimwengu wanaingia muujumbe wa wakati ili wapate Roho Mtakatifu. 600,000 za wanaume. Biblia imesema nini?
Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno,
Mumshafika pale, kila mtu anasoma Biblia yake. Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno.
waliochangamana mno wakakwea pamoja nao.
Kundi kubwa la watu wamechangamana sana. Mungu anisaidie. Watu 600,600 wanaume peke yake. Lakini mwili kundi la 600,000 za wanaume, Biblia imesema kundi kubwa la hawa walikuwa wale Yuda amesema wamejiingiza kwa siri. Eti kubwa la hili kundi lilikuwa limechangamana mno. Wamebeba Umisri na nini ulikuwa mule ndani, lakini wao wametoka wa ujumbe wa wakati. Haluweste lesoleyese yote walijua. Hapana rafiki, yote wanajua. 600,000 za watu. Lakini kundi limechangamana no. Yaani sana. Ndio kitu Yuda alizumu, akazumu, akazumu, akasema bafrere, mushindanie imani. Kama wewe ni mbegu ya rehema, shindania neno linasema, neno linasema. Sasa unaweza kuona mtu mwingine kaka, kumbe kaka yako ni mbegu imeingia. Haiko mbegu ya Mungu. Dada, kumbe dada yako sio mbegu ya Mungu. Kwa hiyo shikilia imani, neno linasema, neno linasema. Kama unaamini wewe ni mteule. Huyu friend anakuwa rafiki yangu. Kumbe ni rafiki yako, lakini ni mbegu imejiingiza mwana wa Israeli. Naye anatoka Misri, anaenda Kanaani, lakini haendi Kanaani. Unaanza kuelewa watoto ya Mungu? Ndio maana injili ambayo tuihubiri haikuwa sahihi. Eti sisi sote frere wafanyaki hivyo, hapana. Bateule ndio wafanyaki hivyo, hapana bafrere. Mwa pia tuko na watu wanajiingiza kwa siri, wanakuja kutuharibia sifa ya bofrere na basere. Leo tunahubiri watu wasitongoze tena, kesho mtu anatongozwa. Huyu mtu si ni mtu amejiingiza tu kuja kutuharibia ujumbe. Tusitongoze tena, mtu anatongoza. Usitongoze, anatongoza tena. Usijipake mafuta tena, mtu anajipaka mafuta. Mnataka nini? Usitete, mtu anateta tena.
Yaani ungali unatoka kuambiwa saa hii kuhusu kutenda, kesho jioni unaenda kutenda. Hasira isilale ndani yako, tena yako inafanya usema, mnasema kulala, mwache muone mwaka ndio mtaelewa sasa. Hapa sio kulala, ni mwaka. Mungu atusaidie sana. Eti walikuja na watu waliochangamana no. Ndio mtakuja kuelewa kwamba kuanzia vile tulivyoanza safari mpaka sasa hivi tutakapofika wachache sana. Mbele tulikuwa watu tulikuwa na joto, ndugu, ile joto iliendaka wapi? Hiyo ni joto ya watu kuvuka bahari ya Shamu, walimbaka pia. Kulikuwa joto. Walikuwa wajaanza bado maisha ya jangwa. Kategori zilikuwa zijakuja ili watu sasa waonekane wao ni wanani sasa. Wote walikuwa wangali mwili furaha ya kuvuka bahari. Mungu wa Israeli, angalia ndugu, maji ulishaona hivi unapigana mayambi, maji inajifunga hivi ndugu, ni hatari kabisa. Mtoto wangu anataka kufa, Mungu amemponya. Hatari kabisa. Sasa mngojee jangwa. Jangwa litaonyesha mbegu halisi ziko wapi na waliochangamana ni wanani. Mateso itaonyesha tu. Mateso itaonyesha wanani mbegu za rehema na wanani mbegu za kweli. Jangwa iko munjia. Hacha majaribu ikuje. Amen. Fere wakati wa ile furaha, kila mtu alicheza, mpaka Kora alicheza sana. Naweza kuona hata alitabiri huenda ile siku. Ilikuwa siku ya ajabu. Miriam akachukua ile tambure akaanza kupiga, watu wote wakacheza. Wazee Kora walikuwa katika roho hiyo siku, kila mmoja sema hii ndio message de leo. Mungu anaangalia sema hapana, hiyo sio message. Message iko mjangwa huko. Ndio mko message. Wewe sasa unafikiria message ni vitu kwa tunacheza cheza hapa, hiyo haikuwa message. Message ni hii sasa. Maisha ya Ukristo na uonekane kwamba mimi ni mbegu halisi. Hata kama kutakuwa taabu ya aina gani, mimi ni ile mbegu iliyoteuliwa. Ndio message. Si dhahabu safi husafishwa kwa nini? Kwa moto. Kwa moto. Sema ndugu, hapa tulikuwa na maombi ya kanisa, watu wanalala. Maombi ya kanisa ndio watoto walikuwa moto. Ndio tulikuwa nayo. Si hawa watu wenye tuko nao ndio tulikuwa tunaomba nao. Si tuliwaoneshaga jinsi ya kuomba. Kwa nini hawaombi sasa? Moto ile iliendaka wapi? Je, ilikuwa ndani yao ama ilikuwa ndani ya watu fulani ambao ilikuwa tu wanawapea ile moto? Mjango hamuna moto sasa wa mtu mmoja. Kila mtu awe na la kwake. Ile yenye ulipewa ile inatosha. Tuione sasa. Enyi mbegu za rehema. Naanza kuonesha sasa wewe ni mbegu ya rehema. Washa moto kwenye huko. Washa moto mwingine kwenye huko. Washa moto mwingine akasema washa moto ndani ya mioyo yetu. Hapana ndani ya kanisa letu, ndani ya mioyo. Hapa sasa tunahitaji ndani ya kila moyo moto wake. Kiburi kivunjwe, majani yateketee, na watu wakuone kupitia mimi. Watu walikuwa wamechangamana sana. Wakakwea pamoja nao. Angalisho na hiyo statement. Walienda pamoja na kina Musa na kina Kalebu na kina Joshua. Walikwea pamoja nao. Lakini katika lugha ya kawaida walikuwa wanaita frere, frere, sere. Lakini hapa Biblia imesema kwamba hawa walienda pamoja na wateule, lakini hawakuwa. Walitakiwa wakufe Misri, lakini kwa sababu walisikia ujumbe wakaamini nusu. Hapa tumeona kuna waamini, kuna waamini nusu, na kuna Farao asiyeamini ujumbe wa Musa. Kuna muamini leo, kuna muamini nusu, kuna asiyeamini kabisa. Tuko naye hapa. Wakaenda na nini zao?
Na pamoja nao na kondoo na ng'ombe
Hao Watu wakaenda na kondoo zao na ng'ombe zao na wanyama wengi sana.
Wanyama wengi sana.
Walikuwa watu wa pesa mingi, watu wa kuangalia tu maisha inasema namna gani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hesabu 11.
11 Hesabu
Ndio maana Yuda alibadilisha somo akasema hapana, hatutahubiri wokovu leo. Hata tuhubiri sasa kuhusu kuna watu wamechangamana miongoni mwetu. Na kuna wengine huko walikuwa hivyo hivyo. Tutawajuaje Yesu? Yesu naye akatuambia matunda yao itatuambia. 11:4-6.
4:6 kuna moja. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa.
Eti kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao, sio mafrere halisi, wafuasi waliokuwa waliojiingiza kwa siri. Amen. Wale ambao Kutoka tuambia kwamba watu mno wakaingia miongoni mwao. Hesabu anasema hawa watu ni wafuasi, walikuwa wafrere na basere ambao walikuwa miongoni mwa kanisa. Hao ndo walianza tamaa. Hawako wateule, ni hao. Kila kitu cha kufanya kanisa liingie mshida, frere, hapa ndo wanaanza. Ndio Biblia imesema, frere. Unajua ndugu, he, unajua he, unajua he, unajua ndugu. Mama pastor unajua he, Mungu atusaidie tu. Alafu hicho kitu baadaye kinaenea mpaka kwa watoto ya Mungu. Fuatilia, fuatilia nani ameanzisha lile kundi la Yuda alisema. Ndio wanaanzaka hivyo vitu. Wao ndio wanaanzaka kwa tamaa zao. Kifuata kuna kamuvu fulani kanisani, kufuatilia, kufuatilia, kufuatilia. Branham akasema mara 10 na ni mtu yule yule. Ndio vile Branham alisema, ukifuatilia kitu kingine tena mtu yule yule. Fuatilia tena kitu mtu tena yule yule. Wao ndio wanaanzaka hizo vitu za tamaa, hawako wateule wanavianzaka. Wao. Unasikia kitu kinaendelea mkanisa, hii kinaendelea. Fuatilia, fuatilia. Watoto ya Mungu na washakuwa hivyo. Kilianza wapi? Yule, ile mbegu, ile mbegu. Watu ambao wamejiingiza miongoni mwetu kwa siri. Mnakaza vizuri. Si ni ujumbe wetu tunahubiri? Si ni Biblia yetu hii? Niliwaambia tutaelewa, kila mtu atajua yeye ni nani. Mwache vitu vya kutishana, niko na miaka mingi muujumbe. Mungu atusaidie sana. Ehe. Wao wakaanza wafuasi waliokuwa kati yao. Yaani kuwa kati yao, yaani hawa wametengwa, hawako wafuasi halisi. Lakini tu wako miongoni, kama Yuda alivyosema wamejiingiza kwa siri. Ndio walianza tamaa. Tamaa ikafikia wapi? Tuendelee.
Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Eti wao watu ndio waliingiza shida, hiyo shida ikasababisha mpaka na watoto wa Mungu kuanza kulia. Tatu kidogo ndugu. Si hata huyo andiko ilikuwa nimeandaa tayari. Mungu atusaidie sana. Wao ndio walianza tamaa zao. Wakaleta shida mkanisa. Ile shida ikaambukia mpaka kwa watoto ya Mungu mbegu za rehema. Lakini banani waanzilishi? Ndugu, hatukuwa tunashirikiana kwa nini? Mbona Mungu anataka tushirikiane ndugu, hapa kila mtu anachunga maneno yake bwana. Nani mwanzilishi? Wafuasi kati yao. Eti upendo ndugu haiko wapi tena? Nani aliharibu? Wafuasi kati yao. Je, ndugu pastor hapa anakuwa tu anapenda wale tu wenye wanakuwa karibu na yeye. Unaona anaacha nyinyi wengine. Hata ashafika kwako. Miezi ngapi anafika kwako? Ashafika kwako. Ashafika kwako. Unaona sasa. Lakini acha tuangalie atafika kwa fulani. Atafika kwa fulani.
Nani anaanza hivyo? Wafuasi. Hii ndio ujumbe. Pastor ndugu anakuwa na watu wenye anapendaka mwile kanisa. Unaanza kuona watoto wa Mungu hii kitu inaanza kuenea mpaka wengine wanaanza kulia, kweli pastor Afrika wanaanza kulia. Lakini tukifuatilia nani ameanzisha? Wafuasi. Wateule waanza kitu kama hivyo. Banakuwa wanakumbwa kwa kukosa kukesha. Nashukuru kwa sababu naona mumeamuka sasa. Mungu atusaidie, tumefika muujumbe sasa wenye unawa concern mumeamuka. Kama kungekuwa muda tungeendelea kuhubiri, lakini muda wetu umeenda. Ndugu naona hii mkanisa ndugu mnakuwa tu mko makala wale tu ndo nakuwa natembea hivi na hivi. Kweli na ni kweli kabisa naanza kuona nani anaanzilisha hiyo habari? Mfuasi. Tutajuaje Yesu? Kwa matunda yao. Tunaendelea mpaka watoto ya Mungu nao wanaanza kulia. Ile hali ya ubaridi inaanza kuingia mpaka watoto wa Mungu. Ni nini Mungu? Ni nini Mungu? Sasa shida imetoka wapi? Mbona kanisa tumekuwa hivi? Tukionana mpaka tunashindwa hata kuvutiana. Nini shida? Nani ameanza? Wafuasi waliojiingiza kwa siri. Hawajali neno. Hawajali kanisa limeumia. Hawajali nini kinaendelea. Bora tu wameharibu sifa ya mtu, hawajali kama ule mtu alikuwa na umuhimu gani kanisani. Unaenda kuharibu sifa ya shemasi. Haujui watu wangapi walikuwa wanamwangalia shemasi kwamba ni nguzo kwa maisha yao. Wakimuona sema Mungu asifiwe sana. Unamharibu, unaona kanisa inaanza kuwa na ubaridi. Hata ajali. Mfuasi. Umeenda kuharibu sifa ya dada ambaye huyu dada akikaa kwa magoti Mungu anasikiliza maombi yake. Usiku na mchana na kesha kwa ajili ya kanisa. Unaharibu sifa yake. Mfuasi. Tuendelee, tutaendelea kuona hapo mbele.
Wakasema nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka
Twakumbuka samaki tuliowakula.
samaki tuliowakula huko Misri bure. Jamani.
Sasa watoto ya Mungu nao wanaanza kuingia ushawishi ambao unaanzishwa na wafuasi.
Samaki
Tulikuwa tunakula samaki bure. Sasa hivi washatuwekea kutusorea vitu pale ndio nini ile sasa? Kwa tunakimbia hapa kwa plot hapa tulikuwa tunakimbia fedha mpaka unasikia kabisa. Hivi ni nini sasa? Nani mwanzilishi? Wazi. Tulikuwa tunakula samaki bure. Lakini kweli ni kweli kabisa. Wakati walikuwa wanalia Mungu nani atatukomboa? Jehova, tunapigwa kila siku. Musa akaja wakawa wanafurahi wanaruka. Wanakula samaki na kiboko, lakini wanasema tungeendelea kukula ile kiboko tu. Hizo mbegu ziko katika ujumbe. Usiwe mmoja wao ndugu dada. Hata tungerudi kwa ile kiboko yetu ya zamani. Bora tu tukule samaki bure na yale macucumber zile madodoki.
na yale matango na matikiti
Na matikiti.
na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Na boga na vitunguu na vitunguu swaumu. Tulikuwa tunavikula bure. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanani wameanzisha kanisa likaanza, bora tungerudi Misri, bora tungerudi Misri. Shida ya kwanza ya Pastor Musa imetoka. Nani mwanzilishi? Mfuasi. Kwa sababu Biblia inasema ni wengi mno kushinda wale wachache, wakashawishi walio wengi. Watu wakaanza, unaona hii mjango aje fere hivi ushakula hii, watoto yangu wanalia, kwa nini ndugu naona tungekaa hivi kule singekuwa Tabora tu basi. Wakaanza kunungunikia Mungu na Musa.
Lakini wateule hawakuanza kunungunika bure, ilianzishwa na wafuasi. Yuda anasema nataka niwaambie ili muepuke hao wafuasi. Shikilia neno linasemaje? Neno linasemaje? Mchungaji, mchungaji, neno linasema sitaka zidi ya mchungaji. Usipofanya vile utabebwa na wewe. Sawa, hao watu hatuwezi kuwaepa, wako hapa, tuko nao hapa, wengine wako manyumbani, wengine wako maeneo mbalimbali. Sasa Yuda anasema na wewe unayezani huku mteule, shikilia neno linasema. Neno linasema. Neno linasema. Bwana Yesu atusaidie. Hatuwezi kuwepa fre. Tuko na wengine tuko nao hapa, lakini kesho kutwa wakitoka hapa hawatatusahau. Utaona pole pole kwa neema ya Mungu. Ehe. Hii tunatamani hivi vitunguu Musa.
Vitunguu na vitunguu saumu.
Ilianza kwa shida, ilianza na wale wa jamaa. Baada ya kitambo kidogo kambi yote inalia. Maandamano ya kwanza ikaanza. Ndio maandamano ya kwanza ya historia ninayojua mimi. Bora turudi yetu Misri. Bajenzi bakaanza kazi. Banani mwanzilishi? Wafuasi. Ndio anza kuambia watu, unaona? Unaona venye Musa anasema. Unaona asubuhi alituambia tusichonge sanamu. Sasa hivi ashachonga. Mnaona? Bwana sahau nini nasema kwamba muendee mhubiri alihubiri. Ndugu, mbona ulisema hapa? Bana shindwa kuelewa, tunakwambia mtu mwenye mnasema sema eti ya mtumwa na Mungu, angalia venye alisema hapa na angalia venye. Mnaona? Naondoka. Hakuna tuna kutriki tu na badanganya danganya tu lipitia, lakini hakuna kitu fulani ndo alikuwa mtu wa Mungu. Wafuasi. Tuko nao hapa tunawaita mafrere na basere. Tuko nao frere. Waseme amen. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Tunasikia amina huko. Tuko nao. Tuko nao.
Amen.
Tuko nao frere. Yeah, yatosha mimi. Tuko nao. Sasa Yuda anasema sasa. Yuda anasema wewe mteule sasa. Wewe mteule, shikilia imani, batakubeba. Utaenda nabo.
Ndiyo. Yes, tukumbuka samaki, yes.
Tunakumbuka samaki zetu jamani.
Samaki uliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Yes, ndiyo. Ndiyo.
Lakini sasa roho zetu zimekauka.
Roho zinakauka.
Yes. Hapana kitu chochote.
Hapana kitu chochote.
Hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Hatuna kitu tunatumaini isipokuwa imana tu. Wakafika mahali wanaanza kudharau mana. Mumeanza kuelewa sasa. Hakuna kitu, ni mana tu kila siku. Mnajua mana ilikuwa ni nini? Chakula cha mbinguni. Wanaanza kudharau chakula cha mbinguni. Nini kilisababisha? Wachache wale walio wafuasi wa ndugu sasa. Hivi vya kuchora. Unaona hivi Mungu atalewa hakuna sema Bwana ilisema. Siku zile asema Bwana zilikuwa zinasema. Bila hata maana tungetaka turudi kwa ile vitunguu tulikuwa nayo. Kile vya kutuchorea na kuambia ndugu andike mu kompyuta kuchora vitu. Vya nini maana ya nini? Maufunuo masiri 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 ndo nini sasa? Hata tuelewe ndio maana tunasinzia sinzia hivi. Mungu atusaidie sana. Ndio walianza hivi mana tu mana tu mana tu. Maufunuo maufunuo tu. Nataka tukiingia mkanisa tusikie joto. Sema message hii. Hii ndio tunataka sisi. Lakini masiri masiri maufunuo manini? Yaani mana mana tu. Amen. Wanani wamefikisha mpaka watoto wa Mungu kwanza kusema hivyo?
Waliojiingiza kwa siri. Sio siku moja mwingine alikuwa anatuambia eti hapo mnahubiri ni matope matope tu. Mana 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 matope tu. Alitoa wapi lugha? Alisikia kwa wafuasi. Amen. Nashangaa kabisa. Isipokuwa hii mana tu. Kila siku akipita na yeye mtahubiria hii sijui ile sherehe ya pili sijui nini. Hata na vitu vya sherehe. Sherehe gani? Silipita tayari kitabu cha Esther. Hata wengine hatuelewi, sijui mara mausiri ya mauti, mara mauti ya kwanza, mara mauti ya pili, tunaambiwa mbegu sijui nini. Na kama Mungu aishachagua, ameshachagua imeisha. Anatuambia ya nini sasa? Mana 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 mana. Tunaanza kutamani vitunguu swaumu ya Misri. Tunaanza kutamani ile mahubiri tulikuwa nayo kule ku Methodist. Tunaanza kusikia hamu ya ile tulikuwa nayo kule ku Baptisti. Ile asepaki ile. Uliingia mkanisa unaona Mungu anasema kule, Mungu anasema kule. Hawajui Mungu ni nani hawa watu. Hawajui Mungu ni nani anasema. Mungu angesema pale watu wangekuwa, unaona watu wangekuwa watakatifu, watu wote wananyenyekea, lakini angalia sasa hivi kila mtu ako kivyake. Sawa ya mana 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 mana. Lakini kumbuka hata Kora pia pale ufukweni mwa bahari alifurahi na yeye, na alikuwa Kora. Mnajua hapa kuna watu ambao tulifurahi na wao, sasa hivi tunawaita walagai. Sasa hivi tunawaita walagai kwa midomo yetu, lakini si tulifurahi na wao hapa. Kwa ile ile ufuraha ya kwanza ndio unasema ndio Mungu wewe. Mana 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 tu mana. Mana nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Oh. Jamaa hao ndo walianzisha kudharau mana. Ikafanya mpaka watakatifu wa Mungu nao wakaanza kudharau mana. Kila siku fere chakula ile ile. Tunaambiwa tu vile hakuna mtu mwenye anatengwa. Kama watu wangekuwa wanatengwa kwanza. Kutengwa ikienda kwa upande wako tena unaanza kuona vibaya. Lakini ikienda kwa yule mwingine, mtoto wa mwingine ni sawa kwako. Wafuasi. Disuda zikipasha kuwa hivi. Mtu anafanya ale. Sasa ukifanya na sisi tunasema ale tunataka shida inakuja. Wewe sasa ndo kura imeangukia, unataka utupwe sasa. Ambapo nivumilie. Ule mwingine naye si tuhitaji tumvumilie naye. Unaweza kudharau maana. Si ni kweli hiyo eh? Amen. Lakini sisi kwetu ndugu, isipokuwa katika siku ya sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hizo siri mpaka zitakapofunuliwa hatutashiba friend. Yesu Paulo alisema katika Warumi, katika Waebrania 4 ile anasema kwamba wakati umefika wa kuacha mafundisho ya kwanza ya Kristo ya musi musi musi. Tumetoka mwiyo, tunapaswa kwenda sasa katika mafundisho yenye uzima, mambo ambayo yatatupea tujijue sisi ni wanani, tuanze kufunuliwa mambo mazito. Lakini kuna wengine wanatamani maziwa ya Injili. Usi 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 usi, na bado wakiambiwa usi bado wana. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Wakaanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu mpaka siku hizi wanaambiwa haya mambo, haya masomo tunayahubiri hapa friend. Unaona wandugu wengine hata hawayafuatilie wenye hata hatuko nao hapa. Hawayafuatilia haya mambo mazito haya. Makubwa ya kutusaidia. Mtu ajijue yeye ni nani, alitoka wapi. Lakini unaona dada anaposti ama ndugu anaposti Mugogo. Pastor Mugogo ndo mtu wa ujumbe anaposti. Anashindwa kuniposti fe. Yes, sasa niposti. Sina wahubiri vitu vya mzuri hapa fe.
Sifu kwangu si ni kwa kweli my friend? Yes. Unashindwa kusifu ama unashindwa kuposti nikihubiri siri ya pili ya mauti, wewe unaposti Mugogo akisema tu mizaa ni saikolojia tu. Hamuna uzima, hamuna kitu. Watu wanaweza kutamani maziwa eti tungeenda Misri tena. Kule kwetu tulitoka kwa Baptisti ile maziwa ya Baptisti ile. Watu wanatamani wachungaji wa madhehebu. Ndio wanaanza kuochi kwa TV yao. Na wahubiri wa ujumbe wamejaa dunia mzima. Watu wanafuata wa Ezekiel. Watu wanafuata wa Mugogo. Eti vitunguu swaumu Misri. Misri kulikuwa vitunguu na samaki bure. Mama siri nini? Siri za mauti na nini hivyo? Sisi tunataka tuanze kufuata tu Mugogo. Shame on you. Aibu kwako. Unawasha TV, unakisiri kuote mchungaji wa madhehebu na kuna nini ndugu kule? Wewe ni mwanatai kweli? Biblia imesema palipo na nini? Na mzoga, hapo ndipo Mugogo na mzoga gani? Mugogo na mzoga gani? Mugogo na mzoga gani? Aliutoa wapi? Aliutoa wapi Mugogo? Vitunguu swaumu ya Misri. Iti ile samaki bure ya Misri. Vichekesho frere. Vichekesho, saikolojia tu ya vichekesho. Hamuna hata kale kitu mtu unasikia kama kana uzima. Hamuna, ni chakula kimekufa, kimelala, kimechacha. Watu hiyo ndio vitu wanataka hivi. Bora vitunguu swaumu ya Misri. Bora ile mangu ile mamboga mboga ya Misri kuliko mana kila siku mana mana mana. Tumechoka na mana. Kama si kitu kile kile kinajirudia tena. Changamana muno. Bengine hatuko na bafrere ba kweli hapa. Niko naangalia kama status zenu. Naangalia mtu anaenda kuposti mchungaji mmoja wa madhehebu tu hivi anasema tu teolojia peke yake. Huyu ndugu, si uposti hata Frère Branham. Kuko hata bunani wake ule buma clip budogo budogo huko kwa YouTube. Si uposti hata huo basi. Huyu mtu anatamani mzoga wa Misri. Amechoka na mana. Eti sitahubiri wokovu leo. Nitahubiri kushindania imani. Kama ningekuwa siku za Joshua ningerudisha saa zirudi nyuma kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Fuata mahubiri ya kimazee. Ndio inaanza kuimpress watoto wa Mungu kwa masimu zetu, kwa ma TV zetu. Mahubiri ba mazee waibu. Na message imejaa kila sehemu. Ni mamisteri na mamisteri imejaa ndani ya message. Kila mhubiri wa kweli wa ujumbe akihubiri ni masiri na masiri peke yake. Kila wa kweli wa ujumbe akihubiri ni siri za mihuri ndio zinafunuliwa. Unaenda kuweka mgogo, hauna aibu kabisa. Natamani vitunguu swaumu vya Misri bado. Unataka samaki za bure za Misri kumbe. Yaliyokuwepo. Biblia sio kitabu cha jana, ni kitabu cha leo. Ni kitabu cha leo. Ni kitabu cha leo. Ndio walifikia wana wa Israeli hapo. Maana imekuwa mbaya, maana imekuwa maana kwa. Tuangalie Mugogo na hekima ya Mugogo na inashinda ya pasta wetu. Inashinda ya nabii wetu. Haina shida ya nabii wetu. Tusikilize kwanza Mugogo naye ako na hekima gani naye. Turudi Misri kwanza. Lakini nani ameanzisha hii? Baadhi ya watu miongoni mwetu, hata wengine ni wahubiri, ndio wameturudisha. Ndugu, napita kumibara kuliko kuambia watu ujumbe. Biblia imesema ujumbe unasema, unatuambia mastori yenye ambayo ina maana yenye ulisoma mkitabu.
Mungu atuonee huruma. Hesabu 21. 21 Hesabu. Ndiyo.
Na Mkanaani mfalme wa Aradi.
Samani 21:5, anza 5.
Yes.
Jamani.
Yes.
Ehe.
Watu wakanung'unikia Mungu na Musa.
Watu wakaanza kunungunika kila siku, maana tumechoka na maana kila ndio maana tunasinzia fere. Hata watu waambie tusinzie, tuache kusinzia, tutakosaje kila wakati tunachorewa chorewa hata hatuelewi fere. Tunachora chora sijui jela, sijui kuzimu mara mbili, kuzimu mara mbili wapi tena? Iko wapi fere? Ndio tunasinzia hivi. Tumechoka na maana. Lakini ndugu akipita hapa, hey, ndugu, hey, kuchekesha kidogo unaona kanisa linachangamuka kabisa. Si? Na bana kwa vitu vya ajabu unaona watu wanasinzia. Lakini tu ukipita ndugu tu hapa asome tu andiko moja na aanze mastori tu. Watu waanze ile ya kuchekesha watu. Unaona watu wanachangamuka, wanacheka, wanafurahi. Mtu anaweza kuenda masaa anahubiri hajasoma ujumbe, hajasoma Biblia, lakini tu anapiga tu wa ndugu nini, unaona ndugu unakuja unaanguka mkanisa hivi. Watu hey, hiyo ndio watu wanafurahi. Lakini mambo ya uzima. Unafikiri kusema mtu ameanguka hivi itapea nani uzima? Mko uzima gani? Nini chaizi? Wewe ndugu unaenda unakaa chini mkanisa tu unakaa hivi tu, wewe unakaa tu kama nani hivi, hakuna mtu anacheza. Nini hiyo itapea nani uzima hiyo? Hiyo ndio watu unaona watu wanafurahi. Oh, ndugu leo walitufurahisha sana. Watu wa Misri. Taka vitunguu swaumu hawataki maana tena. Maufunuo hawataki. Bakaumia na maufunuo kila siku. Umechoka bwana. Walimu gani? Bora tunataka ile yetu tunaambiwa na shetani mko na dhambi, hiyo ndio tunataka. Maana kila siku maana ile ile, kila siku maana ile ile, kila siku maana ile ile.
Wakanung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Kia Mungu na Musa.
Maana hapana chakula wala hapana maji.
Hapana chakula. Hii chakula mnatupea sisi tunadharau. Maana sio chakula.
Ugali
Maji ya mwamba sio maji. Tunataka sisi ya Naili.
na ya bomba na
Lakini ya mwamba inatoka mu mwamba, hatutaki mwamba ndio Yesu, hatutaki mwamba ndio Yesu gani?
ya kuingia kuokota
Sisi tutembea na asili zetu za Misri sisi.
maji yale ya kuogelea.
Tunataka ile maji tujitupa muto mu Naili hivi buu, hii ndio tunataka. Pana maji ya mwamba kila siku mwamba gani? Mwamba ndio Yesu Kristo gani?
Tuogelee.
Mungu atusaidie sana. Si kile kile leo kanisani.
Hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki kidhaifu.
Na roho zetu zinadharau hichi chakula kizaifu.
Kakupa na
Unasikia? Roho zetu zinadharau hichi chakula. Ndio maana Waebrania alisema kwamba walikula mana na wakafa kwa sababu mana haikuchangamana na imani yao. Kwa nini waliidharau? Dharau chakula dhaifu. Hili neno dhaifu ndio lilipea dada fulani Roho Mtakatifu, ndio lilipea ndugu Roho Mtakatifu. Lakini hawa ambao si mbegu ya ujumbe wanadharau, sema ni dhaifu. Ni dhaifu.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa.
Bwana akatuma nyoka za moto zikawauma wakafa. Maana hii walioidharau ni nini? Tuangalie katika Zaburi 78. Ki chakula dhaifu. Tuangalie Biblia inahitaji naye. Wao wanaita chakula dhaifu, Biblia inahitaji. 78 ya Zaburi 24.
Anasema, Akaonyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwanadamu
Akawanyeshea mana ili wale, akawapea chakula.
nafaka ya mbinguni.
Chakula cha wapi? Lakini hao wanadharau chakula cha wapi? Wanataka cha wapi? Nini kianzilisha hiyo hali? Wafuasi ambao wako mu message ndio walianza kuonesha nguvu za ujumbe hazina kazi. Ujumbe, ujumbe, kila kitu ujumbe, ujumbe gani frere? Ndio wewe kulingana na asili yako frere, achana vile wanadanganya na yeye hapo na familia yake na yeye. Yeye ana familia. Kila mtu afuate asili yake. Mdharau kwao ni mtumwa. Wafuasi. Mungu atusaidie sana. Tuliwaambia mdharau kwenu hapa. Mtumikie vizuri kwenu. Naam.
Yes, mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Ehe. Eti mwanadamu alikula chakula cha mashujaa. Hichi chakula ambacho tunawalisha ndugu ni cha mashujaa. Wakina Danieli mashujaa walikiomba wakaambiwa waenda ulale. Eti aliwapelekea chakula ambacho kina uwezo wa kuwashibisha, lakini wao wakakidharau. Lakini hawakuanza kukidharau, ilikuwa ushawishi wa zile mbegu ambazo ziliingia kisiri miongoni mwao. Ndio walianza tamaa mbaya, wakaanza kukumbuka mambo ya Misri. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Mwache tusimamie kwanza hapa leo. Na Mungu abariki kidogo katika jina la Yesu. Tunaendelea na hii. Sasa tuko mu message sasa. Mbegu ya rehema, mbegu ya hasira, humu. Ndio tunaanza kuongea sasa. Je, wewe ni gani? Hapa mu assembly yetu wewe ni gani? Usimame. Si mshasema kwamba muko hapa ndani? Mimi nilipigwa hapa kwamba tuko na nyinyi hapa. Na sisi pia tuko ndugu. Tunaambiwa na Yuda kwamba tutashikilia imani. Hata mwanzishe nini, sisi tutashikilia tu imani. Tutashikilia tu imani, ndio kazi yetu. Ukianza kuleta kitu hata kama uko baba naweza kusikia baba hichi kitu na kuheshimu, lakini sio ujumbe huu. Si maana hii. Hii si maana hii. Hii ni kitunguu swaumu hii baba. Shikilia imani ya mbegu wa rehema. Shikilia imani. Enyi mbegu ya rehema, nanyi msifu, nanyi msifu, oh, nanyi msifu. Tumeponywa, tumeponywa kwa rehema. Oh, na enzi, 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 na enzi, na enzi, na enzi, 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 na enzi. Karibu ndugu Michael kwa maombi.
Bwana Yesu, mfalme wetu na Mungu wetu, sisi tunashukuru tumekuwa mbele zako tukila kile chakula cha mashujaa tumesikia Bwana.
Haleluya. Asante Yesu.
Tunaomba neema ya kutosha. Tunajua, tunaamini kwamba umeturehemu, ndio maana tuko hapa.
Amen.
Na Bwana, tunaomba kwamba utatupatia neema ya kuendelea zaidi.
Asante Yesu.
Utaifanya mioyo yetu, imani yako izalishwe kwa wingi ndani ya mioyo yetu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwamba tuweze kuishikilia kadiri tuwezavyo, na utushikilie Bwana.
Amen. Amen.
Tunajua mkono wako una nguvu, na ushasema kwamba sitawaacha wala sitawapungukia.
Amen.
Tunategemea hizo ahadi zako, kama alivyosema mwimbaji kwamba nategemea Bwana ahadi yako. Katika shida kali unaweza kutulinda, katika wakati huu wa njaa na mateso unaweza kutulinda, unaweza kutupatia haja za mioyo yetu.
Ndiyo, ndiyo.
Tusaidie tutembee kwa furaha, si kama wamenyong'onyea, bali ambao wanajua wana mtetezi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Si ajabu kuna ndugu yetu mmoja alipoangalia katika umilele alisema mtetezi wangu anaishi.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Tujalie na sisi tuweze kuangalia kupitia lile pazia la mbinguni, tukuone wewe Bwana.
Ndiyo Baba. Asante Yesu Kristo. Haleluya.
Tulalapo, tuamkapo, tunapotembea, tujalie. Bariki mchungaji wetu, mjalie neema. Siku nyingine anapoenda kuandaa, tunajua kwamba tayari meza imeandaliwa, utamwelekeza tu pakupakua na kutuletea tena.
Haleluya. Haleluya.
Mjaze afya. Kuna wakati shetani anajaribu kufanya afya yake isikuwe sawa.
Haleluya. Ndiyo Baba.
Mungu, tunaweka kipingamizi kwa ajili ya huyo pepo akose nguvu katika maisha yake.
Asante Yesu. Katika jina la Yesu.
Kumbuka mke wake, msaidie, mjalie kusapoti huduma hii kwa yote aliyo ndani ya moyo wake.
Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba.
Mpe furaha na amani na ujibu mahitaji ya mioyo yao.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo Baba.
Tusaidie ili kanisa lote Mungu, tusaidie kushikilia hii kweli, tushikilie kweli kweli, tupe nguvu, tujaze uwezo kwa kukushikilia popote Mungu uendapo.
Saidia Baba. Ndiyo Baba. Amen. Asante Yesu. Ndiyo, ndiyo.
Kama ndugu alivyokuwa akituimbia kwamba nguzo ya moto inaposonga tupate neema ya kusonga naye.
Asante Yesu.
Tujalie tuione, tujalie Bwana.
Ndiyo, ndiyo. Asante Baba.
Usiruhusu kamwe hii tamaa ya ulimwengu ipate kibali katika maisha yetu.
Baba.
Usiruhusu kama Mungu masikio yetu yazubaike kusikiliza mlio wa kuku.
Baba.
Tusaidie tusikie sauti ya tai na tuongozwe na yule tai.
Baba. Asante Yesu.
Wabariki, ponya wagonjwa katikati yetu, uwezo wako uzirishwe katikati yetu.
Jalia hilo Baba. Sikiliza maombi yetu.
Naita wengine Bwana ambao hawajakujua wapate kukujua, na wengine ambao bado wangali wana macho ya ulimwengu katikati yetu wafumbue macho waweze kuona huu ukweli ambao unazungumza na sisi.
Ndiyo Baba. Asante Yesu. Ndiyo Baba. Ndiyo Baba. Asante Yesu.
Tujalie tukujue, tukujua ndio uzima wa milele.
Ndiye neema. Asante.
Tujalie tufunue Bwana, jifunue katika maisha yetu, tutembee kwa kicho na uchaji mbele zako.
Ndiyo Baba.
Tunaomba hivyo kwamba tusaidie na kuturehemu. Kama kuna yeyote ambaye amefanywa vibaya, utupe toba ya kuweka mambo sawa, kwa kuwa ulituambia kwamba hata wale wateule nao walijaribu kufuata sauti za wale.
Ndiyo Baba. Amen.
Kama kuna mteule ambaye amefuata sauti iliyo mbaya, mpe neema ya kujirudia tena.
Ndiyo, ndiyo. Amen.
Tupe hiyo neema tunapofungana, kwa maana tunaiomba katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen.
Amen. Tunaposalimiana wenye dhambi ya